Ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS imetoa onyo dhidi ya matumizi ya baadhi ya mafuta ya kupikia nchini. Katika barua kwa Wakenya, KEBS inasema kuwa aina 10 ya mafuta hiyo hayajaafikia viwango vya uzalishaji vilivyowekwa, hivyo basi kuna uwezekano wa kuhatarisha afya ya watumizi. Ya mafuta ya kupikia ikiendelea kupanda kila uchao, mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa humu nchini hii leo umeorodhesha baadhi ya mafuta ya kupikia ambazo hazijafiki ubora wa uzalishaji. Katika barua kwa mkurugenzi mkuu wa muungano wa wauzaji wa bidhaa rejareja Wambui Mbarire, mamlaka hiyo inasema kuwa mafuta ya Bahari Fry, Fresh Fry, Fresh Fry with Garlic, Fresh Met, Gold Pure Olive Gold, Postman, Rina, Salit, Tili na Top Fry hazijafikia hitaji la uzalishaji, huku akimtaka kuwasihi wafanyabiashara waziondoe kwenye maduka yao ili waweze kuzuia madhara yoyote kwa watumizi. Katika barua hiyo aidha, mamlaka hiyo imetaja kuwa agizo hili ni la muda mfupi tu ili kuwaruhusu wazalishaji wa bidhaa hizi kuwafikia ubora unaohitajika na kuzuia madhara zaidi kwa watumizi. Samia Dika, Look Up TV.